Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Kidato cha nne wanne, kidato cha tatu wawili. Sitegemei kama wataongezeka wengine, na kama wataongezeka, pigeni ndani, rusha ndani, piga kata, funua, rusha ndani. Hamna haja ya kucheza na hao watu wanaosababisha ujauzito. Maelezo ya mtoto aliyopata ujauzito yanatosha kabisa kumfikisha huyo mtu mahakamani, na mzazi naye afikisha mahakamani, yule mshenga naye afikishwa mahakamani, chumba kilichotumika kwa ajili ya kufanya hayo mauaji naye afikishwa mahakamani, na yule aliyekuwa anajifanya mshenga mshenga naye afikishwa mahakamani. Wote wafikishwe mahakamani, na yule ambaye rafiki yake anayekuwa aliyokuwa anamtongozea huyo mtoto wa kike naye afikishwe mahakamani. Kwa wote wafikishwe mahakamani. Mchoteka oye! Mimba hizi sita siwezi kukubaliana nazo. Hakikisha wanatafutwa hao watu wafikishwe kwenye vyombo vya kisheria. Na wewe nenda kafungue kesi. Sasa hivi tunajitahidi, tunataka tufungue mahakama na rasi ipo. Siko Mbesa. Na sasa hivi nataka tupanue panue tusogee mpaka huku, ili kazi siwe ngumu sana kuwafunga hao watu. Lazima wafungwe tu wanaosababisha ujauzito. Sawa ndugu zangu? Mimi nataka wa mfano. Bahati nzuri tunao vyombo vya kisheria viko vizuri, vimejipanga vizuri. Kwa hiyo nataka hakikisheni kwamba hao watu wanachukuliwa hatua. Mtindo wa kusema yuko Nachingwea, yuko Lindi, yuko sijui wapi, si mtengeneza barabara, hiyo tabia ikome. Maelekezo ambayo tumetoa, mratibu elimu kata, mtendaji wa kata, unalazimika kwenda kufungua kesi mahakamani na kumshtaki huyo aliyosababisha mimba kwa mtoto wetu wa kike na kukatiza ndoto za mtoto wa kike ambaye anatakiwa asome naye awe kiongozi kama wengine walivyo. Kwa hivyo mshtaka namba 1 ni mtendaji wa kata, analazimika kuandika maelezo ya mtuhumiwa, mlalamikiwa na mtoto